Mtazamaji wa TBConline, ni siku nyingine, ni tarehe 24 ya mwezi wa 7 na kesho ni tarehe 25. Ni siku ambayo mashabiki wa mpira hapa nchini na maeneo mengi duniani yanakwenda, yapo tayari kwa ajili ya kusikiliza au kutazama mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga. Tukumbuke kwamba hii ni fainali ya kombe la shirikisho ambayo inachezwa kule Lake Tanganyika, mwisho wa reli. Na hii ni TBConline. Ezekiel Simbea anakuletea yanayojiri kule mwisho wa reli. Ungana nami kutoka hapa Dar es Salaam. Mimi ni Emmanuel Samuel, na hii leo MZEE wa UTOPOLO yupo na wenzake wawili, na wao ndio wanaenda kuzungumza nami kuhusiana na mtanange wa kesho, mechi ya Simba na Yanga, fainali ya kukata na shoka. Hamu ya mashabiki ni kujua nani anakwenda kuibuka mshindi na kukata ngebe ya maneno. Naanza na wewe.
Safi kabisa.
Inakuwaje?
Mimi niko bomba kabisa ndugu yangu.
Naona uko moto.
Yaani mimi nimekwambia huu moto tangele tarehe 3 ndugu yangu. Huu moto unaendelea kuendelea.
Na kabla ya yote, MZEE wa UTOPOLO, hebu tuambie kulikoni wewe uko Dar es Salaam na timu imeshasafiri, kulikoni wewe upo Dar es Salaam?
Mipango kidogo, mfuko ulikuwa umekaba. Nimejaribu kukukuruka hizi siku mbili tatu, nimepigana piga garagaza, lakini mwisho siku nimechemka. Lakini nikasema hii Yanga hata kama ipo kule, nasema na dua hoga inakwenda sehemu yoyote. Kwa hata kama mimi sijaenda kule Kigoma, ingawa nipo huku Dar es Salaam, kwa dua zangu zote zote pamoja na wana Yanga wote tunashirikiana nchini kote. Dua zote lazima ziende pande za Kigoma kule, na dua hizi lazima zifike kule. Mimi nimekwambia Simba hatofurukuta ndugu yangu, kama ulivyoona hata hiyo tarehe 3 unaona walikuwa wanajinaja na kikosi bora, mwisho wa siku wakajikuta wanakufa dakika ya mapema 14 imo chomoa chomoa na wewe tumechukua pointi 3. Kwa hiyo mimi nimekwambia nina uhakika kabisa kwa timu yangu ya Yanga kesho bingwa. Na mimi nimekuhakikishia kabisa pale uwanja wa ndege hutokuta Simba anateremka, wao watateremka Mbezi kule na Kimbinyiko. Sisi lazima tuteremke airport. Na naambia wana Yanga kuanzia hiyo kesho, wakati game mida kama hili inapigwa kule, waze kujifua kwamba Yanga bingwa bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, kwamba tunaenda kuwapokea airport, tutasindikiza mpaka kwenye klabu ya Yanga tukiwa mikono juu, yani kombe lilikuwa limepanda juu, na tutapita pale pale kwenye klabu ya Simba tuendelee kuwakera kwamba nyinyi mnabebwa na TFF, sisi tumewagonga kihalali, angalieni tuwaning'iniza Kigoma. Sasa sisi ndio mabingwa halali wa nchi hii. Sasa endeleeni kutulia. Sasa tunasubiria tena kwenye mechi ya ngao ya jamii, tunakuja kuwakanda tena. Unaona bana, wala wana timu ndugu yangu, yani wale kama shati, yani likitoka vifungo tu tumbo lote nje. Sasa haya ambayo yanaendelea kwa sasa, kwa sababu unajua sisi wao washachukua kombe mara 4 mfululizo, lakini sisi wakajikuta sisi hatulumbani kama wao. Sasa wao wameambulia kwetu sisi ndani ya misimu minne waliobeba ubingwa, wameambulia pointi moja moja tu, lakini sisi tumechukua pointi 4. Na ndio maana ukiangalia hata timu ambazo walikuwa wanacheza nazo Simba, wengi wanalalamika, wanakwambia wanaonewa magoli ya offside. Unaona bana, magoli ya offside. Tena ukitaka uamini kwenye ligi kuu kama uongo, jamani, tumeona mechi ya juzi ya nani hawa Namungo kule, ulimi ndaa mpaka dakika 90, ulimi huu mpaka ikabidi mechi ainunue kama unavyojua. Namungo na Simba, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, kuna mpira hapo. Haya, achana na hiyo. Tumeona mechi nusu finali pale nani Songea pale, Simba na Azamu mpaka dakika 80 69 ulimi ndala ndio yule Morrison anakuja kujidondosha, inapatikana faulo ile ikapigwa ile cha kubanga cha kubanga, ndio kuja kufunga, anakuja kutupigia kelele. Unaona sasa, ili tuonekane kabisa yule alikuwa anabebwa, tunataka tumuonyeshe kwamba kesho kule alikoingia kaingia choo cha kike, na najua lazima aende akachuchumae.
Ndugu yangu, hebu jitambulishe kwa majina yako na wewe tuambie mawili matatu kuelekea mtanange wa kesho.
Bwana, kwa jina mimi naitwa Amudi Yanga au maarufu mzee wa Elementi, natokea hapa Temeke kwa Sokota.
Tuambie
Bwana, mimi sina mengi sana ya kuongea zaidi ya kuambia mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga, kesho safari inayoendelea mwendo ni ule ule. Tunapiga pale pale kwenye mshono. Tunapiga kesho, tunapiga ngao ya jamii. Yaani huyu mtu huku mbele tunakoelekea, yeye ni kazi yake kupigwa tu.
nini siri ya hii element uliovaa mzee baba?
Hii ni element ambayo alama inanitambulisha mimi nikiwa uwanjani.
Tazama kamera.
Mechi zote za Yanga mimi nikiwa uwanjani nakuwa nakaa VIPB pale kona navaa hii element. Ndio alama yangu, na maana hapa nilipokuja nimekuja nayo hii element ili ifike kule kwa rafiki zangu Kigoma wajue kwamba tupo pamoja. Nipo hapa leo TBC nawakilisha rafiki zangu ambao wameenda Kigoma kwamba ushindi kesho ni lazima.
Ni kwa nini kama nyinyi mnaisupport Yanga, imekuwaje nyinyi mmeshindwa kwenda Kigoma?
Yanga ni kubwa na Yanga ina mashabiki wengi sana kwenye nchi hii. Popote unapoenda Yanga wapo. Sisi kweli ni mashabiki lialia wa Yanga. Tumeshindwa kwenda kutokana na sababu ambazo zipo Nje kidogo ya uwezo wetu, ila naamini kwamba kutokwenda sisi sio sababu ya kuwa Yanga isipate matokeo kule Kigoma. Mimi naamini Yanga bado kesho inapata ushindi mzuri na tutashinda si chini ya ushindi wa goli 2. Ndugu Emmanuel Samuel nakwambia.
Hii kiburi mnaitoa wapi hichi kiburi nyinyi mnasema kwamba Yanga kesho anaibuka mshindi? Hebu jitambulishe kwa majina kabla.
Kwa jina naitwa Eliki Paulo Joseph, jina utani Eliki Yanga.
Ehe.
Bwana, mimi nasema hivi, Simba kesho anakufa goli 2 akikosa kosa 3. Kwa sababu mpira anayecheza Yanga na Simba vitu tofauti. Simba anacheza mpira wa kupiga pasi 15 afike golini. Yanga pasi 4 ashaingia golini. Sasa Simba atatokaje? Hivi kwa mfano imepigwa ndefu Onyango na Tusila, ndugu yangu. Hii sio lawama. Mimi na Tusila naambia, yani atakuja kufa Onyango, ndugu yangu.
Kwa nini wewe hujaenda kwanza Kigoma?
Mimi sisi Yanga ni timu ya wananchi, ni watu wengi. Kwa sababu unapo kila mkoa tupo wengi. Kwa sababu wakiwakilisha kule sisi hamna shida.
Hawatoki.
Sisi tukiomba dua hapa na ndugu zetu akina Utopolo, mambo yote yanaenda level. Lakini kwa mpira wa Simba na Yanga kwenye uwanja ule wa Zege kule Kigoma, na wachezaji wao wale wazee akina Onyango, akina Pascal wanatambaa kama kuku. Haki ya Mungu Simba anakufa 2 au 3.
Ikitokea Simba ameibuka na ushindi kwa mara nyingine baada ya kuchukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara, ni kitu gani unachoweza kuambia mashabiki wa Yanga?
Simba hawezi kuchukua. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ukiangalia Simba hata ubingwa wa ligi kuu anayesema yeye kachukua pointi, kachukua kwa nani? Kwa Azam kachukua pointi 2, kwa Yanga kachukua pointi 1. Pointi 1. Bingwa wa Tanzania tumezoea achukua kwa Yanga pointi 4, Azam pointi 3, ndio bingwa Ulaya bingwa. Sasa bingwa anachukua pointi za mikoani, magoli ya offside, unaitwa bingwa. Bingwa nini? Bingwa kuandaliwa. Sisi hatuna wasiwasi. Kesho Simba anakandwa goli 2 au 3.
Yaani kumbuka kwanza hii michuano ambayo tunakwenda kuigonga kesho sio kusema labda ligi kuu au kusema labda tutakuja kurudiana tena. Hii ni mechi ambayo zikiisha dakika 90, yaani tunakwenda dakika 30 za pili, zikiisha hizo baba zinapigwa mikwaju ya penati mpaka mbabe apatikane. Lakini mimi na uhakika kabisa kwa timu yangu ya Yanga siku ya kesho hakuna kuingia dakika 30 za nyongeza, hakuna kuingia sijui mikwaju ya penati, tunamaliza dakika 90 tunanyanyua ubingwa na sisi ndio tutakuwa mama champion shirikisho. Yani mimi nimekwambia yule kesho tunamgalagaza mapema tu.
Mtazamaji wa TBC Online, hao ndio mashabiki kindakindaki wa Yanga ambao wanatamba kuhusiana na mtanange wa kesho. Hizo ni mbwembwe za mashabiki. Tusubiri ni dakika 90 zitakazoongea katika uwanja wa Lake Tanganyika kule mkoani Kigoma. Langu jina ni Emmanuel Samuel, endelea kutazama TBC Online kwani yapo mengi ambayo utayafahamu kutoka mkoani Kigoma. Ni Simba au Yanga? Asante kwa leo, kwa heri, tukutane mwisho wa reli kule mkoani Kigoma.
Tunachinjia hapa. Piga kelele kwa